Ubora wake ndo utaonekana.
Kuwa nafasi ya tano haimaanishi kwamba wewe ni bora kiivo ushindwe kufungwa. Unafungwa na unatolewa vile vile. Ndio maana nakwambia kwamba kama wao wametumia misimu 6 mpaka misimu 7 kuisaka nafasi tano, Young Africans ametumia misimu mitatu, miwili mpaka mitatu kusaka nafasi 12. Kwa maana kwamba mwaka 2021 Young Africans alikuwa nafasi ya 79. Lakini sasa hivi ametumia hiyo miaka mitatu mpaka minne kuitafuta nafasi 12. Kwa maana kwamba Yanga anakuja spidi. Sasa kama Yanga angetumia misimu 6 mpaka 7 kama alivyoitumia Simba misimu 6 mpaka 7 kutafuta nafasi ya tano, Yanga angekuwa nafasi ipi?
Hata kwa nafasi gani?
Ndio nakuuliza sasa kwamba kama yeye ametumia misimu mitatu kutoka nafasi ya 79 mpaka nafasi ya 12, angetumia ile misimu 6 mpaka 7 aliyoitumia Simba, Young Africans angekuwa nafasi ya ngapi?
Hapo ni uwezo.
Ndio maana nakwambia hivi, yeye kuwa nafasi ya tano na ubora wote anaojivunia, lakini naye ameanzia preliminary huku chini kama Young Africans, si ndio?
Ndio.
Tukutane msimu ukianza.
Msimu ukianza, mkutane nyinyi au mkutane kitu gani?
Yeah. Tukutane wote mimi na wewe, yani kuitazama hizi timu mbili.
Tu ni bora.
Yeah.
Sio kama ndo ile kwamba mnamtaka tena mpimane.
Na yeye aje tu. Yeah.
Mnamweza.
Kwa nini ukitaka kuangalia kuanzia mwaka 65 ligi ya Tanzania inaanzishwa, Simba na Yanga, basi Yanga amekuwa the best mbele ya Simba kuliko Simba kuwa the best mbele ya Young Africans. Kwa sababu hata ukiangalia magoli aliyofungwa, clean sheet aliyeondoka na clean sheet nyingi, aliyemfunga mwenzie mara nyingi, Yanga kamfunga Simba mara nyingi. Kwa hiyo Simba kufungwa na Young Africans ni kama anavyofungwa Dodoma, ni kama anavyofungwa Tabora, yani ni haki yake kufungwa na Young Africans kama wanavyofungwa timu nyingine. Kwa hiyo akilalamika kwamba Pamba ni tawi la Yanga, mwambie wewe ndio tawi kubwa kwa Yanga. Kwa sababu hao wengine hata Azam hajawahi kufungwa mara 5 mfululizo, lakini yeye amepigwa mara 5 mfululizo.
Acha bwana.
Hata Tabora hajafungwa mara 5 mfululizo, lakini yeye kapigwa mara 5 mfululizo. Hata Ihefu hajawahi kufungwa mara 5 mfululizo. Umeelewa? Na vilabu vingine vyote vimekuwa vinamsumbua Yanga, lakini yeye amepigwa kama timu nyingine inavyopigwa. Kwa hiyo ni haki yake, na ndio timu pekee ambayo imeichangia Young Africans pointi nyingi kuanzia kuanzishwa kwa ligi hii mwaka 65 mpaka leo. Sasa anakwambiaje kwamba yeye ni bora kuliko Young Africans?
Kwa ni tawi.
Ni tawi la Young Africans.
Pamoja.
Yes.
Amesema mwaka huu amesajili.
Kusajili sio shida. Hata msimu ulioisha tuliambiwa tumesajili watoto, nyie mna wazee. Kwa hiyo watoto wetu sisi vijana wetu tuna under 17, kina Budo, kina Debora Mavambo, kina Chazi Ahua, watakuja kuwaonesheni wazee wenu. Lakini mwisho wa siku nini kilichotokea? Wameanza kuwapa thank you vijana wao, na wao wameingia kwenye mfumo wa kusajili wazee.
So wametoa think lakini wameongeza vyuma pia.
Wazee kina Rushaina.
Waza Rusha na mzee yule. Kuna kijana kabisa.
Sasa unaona kijana yule miaka 26 Afrika hapa ni mingapi Ulaya?
Ukiachana Rushine kuna akina Soa, akina Kante hao.
So ana miaka mingapi?
Ana ngapi?
Ndio nakuuliza wewe.
Huyo si mtoto wenu.
Nimekuuliza swali. So ana mingapi? Wewe unasema kijana.
Tuambie mtoto wenu.
Ndio nakwambia sasa umri dakika 90 zitazungumza.
Ongeza ngalangala. Tazungumza. Nani bora?
Dakika 90 zitaongea. Yeah. Tunao uwezo wa kuvuka.
Sasa unafikiri kinachokufanya mpaka uwe na kiburi cha kusema kwamba nyie mnavuka ni mnajiamini kwa kiasi ni kitu gani?
Kitu pekee kinachoniaminisha kwamba tunao uwezo wa kuvuka, kwanza ni hasira ya msimu ulioisha kuishia makundi. Kwamba tuliishia makundi. Sasa hivi tumekuja kivingine. Kwa sababu mimi nishakwambieni kwamba sisi huwa hatuendi kwa malengo. Sisi huwa tunaenda kwa ajili ya kushindana. Kama tunaenda kushindana, tukishindwa tunarudi kujipanga. So kama msimu ulioisha tulishindwa, tulirudi tukajipanga. Kwa hiyo sasa hivi tumeisha jua wapi palikuwa na mapungufu, wapi mpinzani wetu alikuwa na ubora na wapi alikuwa na upungufu. Sio kwamba mpinzani anapokuwa anapata matokeo mbele yake kana kwamba yeye hakuwa na ubora na mapungufu kwenye eneo lake, ila ni sisi tulishindwa kuyatumia mapungufu yake ili yaweze kutunufaisha. Kwa hiyo mimi nadhani tumeisha jua mapungufu ya wapinzani na tumeisha jua ubora wa wapinzani, wapi tunapoenda kupatumia kwenye eneo la upungufu ili uweze kutunufaisha, na kwenye ubora wao tuweze kuwazuia ili wasiweze kutudhuru.
Tukiangalia mtani wako pia jana bwana, imeweza kupostiwa kwa yeye rasmi yeye ni watano pale kwa ranki za FIFA pale. Sasa ukiangalia na pia leo hii kapangiwa mtu wake. Je, ubora wake ndo utaonekana?
Kuwa nafasi ya tano haimaanishi kwamba wewe ni bora kiivo ushindwe kufungwa. Unafungwa na unatolewa vile vile. Ndio maana nakwambia kwamba kama wao wametumia misimu 6 mpaka misimu 7 kuisaka nafasi tano, Young Africans ametumia misimu mitatu, miwili mpaka mitatu kusaka nafasi 12.
Ndio.
Kwa maana kwamba mwaka 2021 Young Africans alikuwa nafasi ya 79.
Ndio.
Lakini sasa hivi ametumia hiyo miaka mitatu mpaka minne kuitafuta nafasi 12. Kwa maana kwamba Yanga anakuja spidi.
12.
Sasa kama Yanga angetumia misimu 6 mpaka 7 kama alivyoitumia Simba misimu 6 mpaka 7 kutafuta nafasi ya tano, Yanga angekuwa nafasi ipi?
Hata kwa nafasi gani?
Ndio nakuuliza sasa kwamba kama yeye ametumia misimu mitatu kutoka nafasi ya 79 mpaka nafasi ya 12, angetumia ile misimu 6 mpaka 7 aliyoitumia Simba, Young Africans angekuwa nafasi ya ngapi?
Hapo ni uwezo.
Ndio maana nakwambia hivi, yeye kuwa nafasi ya tano na ubora wote anaojivunia, lakini naye ameanzia preliminary huku chini kama Young Africans, si ndio?
Ndio.
Tukutane msimu ukianza.
Msimu ukianza, mkutane nyinyi au mkutane kitu gani?
Yeah. Tukutane wote mimi na wewe, yani kuitazama hizi timu mbili.
Tu ni bora.
Yeah.
Sio kama ndo ile kwamba mnamtaka tena mpimane.
Naye aje tu. Yeah.
Mnamweza.
Kwa nini ukitaka kuangalia kuanzia mwaka 65 ligi ya Tanzania inaanzishwa, Simba na Yanga, basi Yanga amekuwa the best mbele ya Simba kuliko Simba kuwa the best mbele ya Young Africans. Kwa sababu hata ukiangalia magoli yaliyofungwa, clean sheet, aliyeondoka na clean sheet nyingi, aliyemfunga mwenzie mara nyingi, Yanga kamfunga Simba mara nyingi. Kwa hiyo Simba kufungwa na Young Africans ni kama anavyofungwa Dodoma, ni kama anavyofungwa Tabora, yani ni haki yake kufungwa na Young Africans kama wanavyofungwa timu nyingine. Kwa hiyo akilalamika kwamba Pamba ni tawi la Yanga, mwambie wewe ndio tawi kubwa kwa Yanga. Kwa sababu hao wengine hata Azam hajawahi kufungwa mara 5 mfululizo, lakini yeye amepigwa mara 5 mfululizo.
Acha bwana.
Hata Tabora hajafungwa mara 5 mfululizo, lakini yeye kapigwa mara 5 mfululizo. Hata Ihefu hajawahi kufungwa mara 5 mfululizo. Umeelewa?
Ndio.
Na vilabu vingine vyote vimekuwa vinamsumbua Yanga, lakini yeye amepigwa kama timu nyingine inavyopigwa. Kwa hiyo ni haki yake, na ndio timu pekee ambayo imeichangia Young Africans pointi nyingi kuanzia kuanzishwa kwa ligi hii mwaka 65 mpaka leo.
Ni tawi.
Sasa anakwambiaje kwamba yeye ni bora kuliko Young Africans?
Kwa ni tawi.
Ni tawi la Young Africans.
Namba moja.
Yes.
Amesema mwaka huu amesajili.
Kusajili sio shida. Hata msimu ulioisha tuliambiwa tumesajili watoto, nyie mna wazee. Kwa hiyo watoto wetu sisi vijana wetu tuna under 17, kina Budo, kina Debora Mavambo, kina Chazi Ahua, watakuja kuwaonesheni wazee wenu. Lakini mwisho wa siku nini kilichotokea? Wameanza kuwapa thank you vijana wao, na wao wameingia kwenye mfumo wa kusajili wazee.
So wametoa think lakini wameongeza vyuma pia.
Wazee kina Rushaina.
Waza Rusha na mzee yule. Kuna kijana kabisa.
Sasa unaona kijana yule miaka 26 Afrika hapa ni mingapi Ulaya?
Ukiachana Rushine kuna akina Soa, akina Kante hao.
So ana miaka mingapi?
Ana ngapi?
Ndio nakuuliza wewe.
Huyo si mtoto wenu.
Nimekuuliza swali, so ana mingapi? Wewe unasema kijana.
Tuambie mtoto wenu.
Ndio nakwambia sasa umri dakika 90 zitazungumza.
Mieza kadanganya. Tazungumza. Nani bora?
Dakika 90 zitaongea. Yeah.
Kwa kumalizia.
Mimi ni waombe wananchi na mashabiki wa Young Africans waweze kuisapoti timu yao, na uzuri wameishajua mpinzani wao ni nani, wanaisapoti vipi popote pale itakapokuwepo, na wao waweze kuwepo na wachangie hela ada kwa wakati, ili injinia aweze kupata jeuri ya kuingia sokoni kutafuta wachezaji walio bora. Hasa sasa hivi bado tuna shida kwenye safu ya ulinzi. Kwa hiyo nina imani injinia ili aweze kuingia sokoni kumtafuta mlinzi atakayekuja kukompiti dhidi ya Kinabaka, tunatakiwa tuchangie tofali la ubingwa, tulipe ada kwa wakati ili aweze kupata pesa atakazoweza kuingia sokoni kutafuta wachezaji.